Na Mungu kwa njia ya imani.
Tunalingana na Mungu kwa njia ya imani.
Neno la Mungu mimi sitoliacha.
Neno la Mungu mimi sitaliacha.
La Mungu mimi sitoliacha. Neno la Mungu wangu mimi sitoliacha. La Mungu mimi sitoliacha.
Neno la Mungu mimi sitaliacha.
Hata wenzangu waache, mimi sitoliacha.
Neno la Mungu mimi sitaliacha.
Mungu mimi sitaliacha. Neno la Mungu wangu mimi sitaliacha.
Neno la Mungu mimi sitaliacha.
La Mungu mimi sitaliacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru sana kwa yote Mungu ametoka kutenda na kwa yale ambayo ataenda kutenda baadaye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nyumba ya Mungu mnakuwa mambo mazuri. Unapokanyanga mhema la Bwana usikubali urudi vile ulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi naamini walio wengi hawatarudi vile walikuja. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana mimi ninapomisi kwenda kwenye hema la Bwana nasikiaga kuna kitu nimekosa ndani ya maisha yangu. Sijue kama ni nini na wewe. Haleluya.
Amen.
Maana kila mara nikikanyanga
Because every time when I step in the house of God,
ninakuwa na kile ambacho ninapokea.
I always receive something.
Amen.
Na kwa muda huu tunataka kusikia neno fupi tu.
At this time, we're going to hear a short word.
Nitaomba unipe masikio yako
I will ask to borrow your ears
ili tuweze kutembea pamoja.
so that we can walk together.
Na kichwa cha somo letu acha tukiite kuna neema kubwa sana
Our today's theme, we're going to name it that there's great grace
kukaa pamoja na Mungu.
in dwelling or staying with God.
Kama kuna watu waliopata neema hapa duniani,
If there are those people that are graced in the world,
kama kuna watu watakaoshinda dunia hii, kama kuna watu watakaoshinda shida, matatizo na dunia hii,
if there are people who conquer the world, if there are people who conquer the struggles of the world,
ni wale ambao wamepata neema kumfanya Mungu kuwa kao lao.
it's those who make God to be their dwelling.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na bila kuchelewa,
Without taking long,
taomba tusome ndani ya Yohana 14
we'll read the book of John chapter 14,
mstari wa 21.
verse 21.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda si Iskariote akamwambia Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yesu Kristo yuko anazungumza na mitume wake.
This was Jesus speaking to his disciples.
Alikuwa yuko pamoja na wanafunzi wake.
He was with his disciples.
Na tunasikia vile habari na mazungumzo yao vile iliendelea.
We hear their stories in their conversation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na Yesu aliwaonesha ni kanuni gani, ni kwa njia gani mtu anaweza kusema ati anampenda Yesu.
Jesus showed them a way that a person can go through for them to claim that they love Christ.
Haleluya.
Amen.
Najua sasa ukimuuliza mtu nampenda Yesu, yeah, kila mtu atakwambia nampenda Yesu.
If you ask a person, do you love Jesus? Everybody will say yes.
Lakini Yesu anaweka kanuni hapo.
But Jesus gives us a law or a way we can prove it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mtu ukimuuliza nampenda Yesu anakwambia nampenda Yesu.
If you ask people, do you love Jesus? They'll say yes.
Na hakuna mwenye anaweza akasema namchukia Yesu.
And no one can say that they hate Jesus.
Haleluya.
Amen.
Na hii ni jibu ambayo Yesu yuko anajibu kwa wale wanasema ambao wanampenda.
And this is an answer to those Jesus is giving to those who claim to love him.
Anasema kama mtu ananipenda atatii amri zangu, atazishika.
He said that if a person loves me, they'll obey my command.
Haleluya.
Amen.
Na anarudi tena anasema mtu mwenye ananipenda atashika neno langu.
He said, those who love me will hold on to my words.
Na hapa ndipo kumekuwa changamoto mingi kwa watu wengi.
And this is where there's a great challenge for a lot of people.
Kushika amri za Mungu
Holding on to the commands of God and obeying His word.
na kutii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika kutii sheria ya Mungu ama amri za Mungu ni kukimbia uovu.
And in obeying the commands of God is running away from sin.
Kumbe ni kudanganyifu mkubwa sana unaposema mimi nampenda Yesu, natembea na Yesu, wakati unajua ya kwamba unatembea katika njia za upotevu.
So it's deceiving yourself when you claim to love God, but you're still walking in ways of sin.
Haleluya.
Amen.
Na tunapofika kwenye sehemu hii,
And when we reach to this point,
hapa ni mwanadamu yeye mwenyewe kujitafakari na kujua njia ninatembea ndani ni njia ya haki, njia ninatembea ndani ni njia ya upotovu, ninatembea na Yesu ama ninakaa na Yesu.
it's up to you to think for yourself and to ask yourself, you walk in a faithful path. It's up to you to ask yourself, am I walking with Christ?
Haleluya. Hakuna mwenye atakuja kuchunguza,
No one will come and check you.
utajichunguza wewe mwenyewe.
You have to check yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Praise God.
Yesu akaendelea mazungumzo yake na mitume, akawaambia, mtu mwenye anashika amri zangu yeye ndiye mwenye ananipenda.
Jesus continued this conversation. He said that those who hold on to my commands, he's the one that loves me.
Hawezi kusema ninapenda Yesu na ungali unasengenya ndugu yako.
You cannot say that you love Christ when you still gossip.
Hawezi kusema ninapenda Mungu na ungali na mtu umemuweka mroho yako ulishakatala msamehe.
You cannot say that you love God, but you don't want to forgive people.
Hawezi kusema ninapenda Mungu na ungali sikia wivu ya baraka za wenzako.
You cannot say that you love God when you're still envious of other people's blessings.
Hawezi kusema ninapenda Mungu na kila siku ni vita ndani ya nyumba yako.
You cannot say that you love God when there's always arguments in your house.
Hawezi kusema ninapenda Mungu na kuko ndugu yako mwenye unachukia.
You cannot say that you love God when you hate your relatives.
Hawezi sema unapenda Mungu na kuna watu ngalo na wahukumu.
You cannot say you love God when you still condemn other people.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi penda ninapenda wachungaji wangu na ungalo na wahukumu, huko nje huku na wateta.
You cannot say you love your pastors when you still condemn them and gossip about them.
Haleluya.
Amen.
Mathayo 15 Yesu akasema, watu hao wananiabudu kwa midomo yao, lakini hakika mioyo yao ni mbali na mimi.
Matthew 15, Jesus said, people worship me with their tongues only, but their hearts are far from me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Kwa hiyo kumpenda Mungu ama kufanya Mungu kuwa kao lako, hii inafuatana na mtu yeye peke binafsi.
So loving God or making God your dwelling, it starts with you personally.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ni kujichunguza kwa mtu yeye binafsi.
And it's up to you to check yourself.
Ninapenda Yesu kwa sababu Yesu alikuwa anakuwa wazi maneno yake.
I love Jesus because he was very blunt.
Huyo akasema yule mwenye ananipenda ni mwenye anapenda neno langu, ni mwenye anatii sheria zangu, na anayenipenda anampenda Mungu, na anayependwa nami anapendwa pia na Mungu.
He said, those that love me is the one who loves my word. He obeys my command. And the one that loves me, he loves God. Those that are loved by God are loved by me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyo mtu mwenye ananipenda mimi Yesu nitajifunua kwake.
And anyone that loves me, I, Jesus, will reveal myself to them.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Bwana, naomba ujifunue kwa jina la Yesu.
You're praying, saying, God, reveal yourself to me, reveal yourself to me.
Unapanda na milima, unaenda na watu,
You climb mountains, you go to places.
hata kuonekania.
He will not reveal himself to you.
Haleluya.
Amen.
Ili Yesu ajifunue kwako, siri ni moja tu, tafakari njia zako.
For Jesus to reveal himself to you, there's only one secret. You have to meditate on the path that you take.
Haleluya. Haujamuomba atajifunua na atajidhihirisha.
Before you even ask, he will reveal himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuda akamwambia, sasa namna gani unaweza kusema utajionyesha kwetu, lakini hautaonekana kwa ulimwengu?
Judas said, how can you say you're going to reveal yourself to us, but not to the world?
Ulizo ya Yuda lilikuwa ngumu sana,
Judas' question was very hard.
lakini Yesu hakubaki kimya.
But Jesus did not remain quiet.
Yesu alimjibu.
Jesus answered him.
Haleluya. Kadiri vile unaendelea kutafuta uso wa Bwana, kadiri vile unaendelea kujitakasa, kadiri vile unaendelea kuogopa dhambi, kadiri hivyo hivyo Mungu atajifunua kwako.
According to how you continue to seek for God's face, according to how you continue to cleanse yourself, and you continue to hate sin, God will reveal himself to you.
Ndio maana usifikiri vile amejifunua kwa Josephat ndio vile atajifunua kwangu, ndio vile atajifunua kwako.
That's why do not think the way he revealed himself to our pastor is the same way he will reveal himself to you or to me.
Kila mtu atajifunua kwake kulingana na vile uko unamtafuta, kulingana na bidii yako.
He will reveal himself to everybody according to how they look for him, according to your courage.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Hapo ndipo atajifunua kwako.
And then he will reveal himself to you.
Yesu anaonyesha ya kwamba ajifunue kwa kila mtu, ila ajifunue kwako kunakuwa condition.
Jesus is showing that he doesn't just reveal himself to anyone. For him to reveal himself to you, there's a condition that you must follow.
Haleluya! Tafakari kwanza njia zako, tafakari kwanza masemi yako.
You first have to look at the path that you take. Your words, the words that you
Tafakari kwanza matendo yako, tafakari kwanza njia zako.
Your actions. Think about your decisions.
Haleluya! Hapo ndipo atajifunua kwako.
And then he will reveal himself to you.
Kwa hiyo tunawezi kuja mahali hapa, tunawezi imba, tunawezi omba,
So we may come here, we can sing, we can pray.
lakini kama ukitafakari njia zako, vile atajifunua kwa Grace haiko vile atajifunua kwako.
But if you do not check yourself, the way he will reveal himself to Grace is not the way he will reveal himself to you.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapopokea, tunapokea tofauti sawasawa na kila mtu vile amemtafuta.
Praise God. That is why when we receive, we receive differently. Each one according to how they're seeking the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yesu anaendelea kusema ya kwamba mimi nitakuja pamoja na Baba, tutafanya makao ndani yako.
Jesus continues to say that I will come with the Father and we will dwell in you.
Neema kubwa sana Mungu kufanya makao ndani yako.
It is a grace, great grace for God to live in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliongea wazi.
Jesus spoke bluntly.
Kumbe inawezekana wewe ukuwe kao la Mungu, Mungu akae ndani yako.
So it is possible for God to dwell in you.
Unapotembea utembee naye, unapolala ulale naye, unapoamka uamke na yeye.
When you walk, he's walking with you. When you sleep, he's sleeping with you. When you wake up, he wakes up with you.
Haleluya!
Amen.
Na ni neema kubwa sana kumfanya Mungu kuwa makao yako.
And it is grace to make God your dwelling.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nataka tukimbie kwanza Mzaburi, tuende na Mzaburi.
Let us run in the book of Psalms.
Naenda haraka maana sitakuwa mrefu.
I'm going fast because I do not want to take long.
Nimesema neno, kichwa neno, neema kubwa sana kumfanya Mungu kuwa kao lako.
We said that our title is It's Grace Making God Your Dwelling.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unapomfanya Mungu kuwa kao lako, kuna faida mingi utapata kutoka kwake.
When you make God your dwelling, you will benefit things from him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tusome Zaburi 91 mstari wa 9.
Let's read Psalm 91 verse 9.
Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Ukikubali Mungu akae ndani yako, afanye
If we allow God
Zaburi kangahe?
makao ndani mwako,
to make you his home,
91.
yeye anageuka kimbilio.
he becomes your refuge.
91 kuri 10.
Haleluya.
Amen.
Anageuka kimbilio lako wakati una matatizo, wakati una shida, wakati umefika ndani ya changamoto, wakati watoto wako wana changamoto, wakati ndoa yako imekuwa na changamoto, Mungu anakuwa makimbilio yako.
He becomes your refuge. When you have struggles, when you have challenges, when you're facing troubles, when your children are facing challenges, when your marriage is facing challenges, God becomes your refuge.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya. Kumfanya Mungu kuwa kao lako.
Making God your dwelling place.
Maandiko inaendelea kusema, na hizi ni faida zile unazozipata wakati umemfanya Mungu kuwa kimbilio lako.
Scripture goes on to say, these are the benefits that you gain when God becomes your refuge.
Tasoma mstari wa 10.
We'll look at verse 10.
Taomba tuendelee na hii Zaburi mpaka mstari wa 16.
I want us to continue with this psalm through verse 16.
Tumesoma 9, tasoma 10 pia mpaka 19, lakini nitakuwa na kusimamisha ukisoma.
We read verse 9, we'll read 10 now through 19, through 16. But I'll stop you as you read.
Msomaji wetu atusomee 10.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako.
16. Is it 16? 16.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Achia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Biblia inasema wakati umemfanya Mungu kuwa kao lako, wakati umemfanya kuwa kimbilio lako, hata mabaya ya aina gani hayatakupata.
The Bible says when you make God your dwelling, when you make him your refuge, it says that no harm will come near you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui zako watajipanga
That your enemies will prepare themselves
kwa ajili yako kutendea mabaya.
to do you wrong.
Ubaya wa kila aina ambayo utaelekea kwako, maandiko yanasema hautakupata.
And every harm that will come to you, the Bible says, it will not hurt you or touch you.
Haleluya.
Amen. Praise God.
Kila mipango mibaya wanakupangia haitakupata, itaenda bure.
Every bad plan that they plan for you will not touch you. It will be in vain.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Najueni ya kwamba adui zetu hawalale, wanapanga mipango mibaya juu yetu usiku kama vile mchana.
We see that our enemies do not sleep. They have evil agenda against us day and night.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia Mungu anasema nimekuepushia mengi, kuna mengi Mungu anatuepushia.
When God says that I've kept You from a lot.
Kuna mengi Mungu yuko anatupigania.
There's a lot of things that God is protecting us from.
Isingelikuwa Mungu, si wengine hatungelikuwa tena wazima.
If it wasn't for God, some of us wouldn't be alive.
Haleluya!
Amen.
Isingelikuwa Mungu, hata wengine hatungelikuwa Marekani.
If it wasn't for God, some of us wouldn't be in this country.
Isingelikuwa Mungu, hata wengine ungelikuwa saizi haone watoto wako wote.
If it wasn't for God, some people, you will not see all of your children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna watu waliozaa sawa na wewe, lakini watoto wao hawako tena.
There are people who gave birth with you, but they don't have their children.
Kuna watu waliofunga ndoa sawa na wewe, lakini ndoa zao haziko tena, ishabaki ni hadithi.
Some people got married at the same time as you, but their weddings are myths now or stories.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Mfanye Mungu kuwa kao lako.
Make God your dwelling.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Anaendelea akisema jambo la tatu, eti hata tauni inayotembea katika usiku haitalifikia hema lako.
He goes on to say the third thing, that the plague that goes through by night, it will not come near your tent.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nani anajua tauni ni kitu gani?
Who knows what a plague is?
Nani anajua tauni? Hivi kama niko na hubiri mbele zenu mkiwa mnaniuliza kenye msikie.
When I'm preaching, ask me questions about what you don't understand.
Sababu nikikwambia hata tauni inayotembea katika usiku haitalifikia hema yako, na unaitika amina, na ukusikia kama tauni ni nini, umeitika amina ya nini?
Because when I tell you that snare will not come near your tent, and you say amen, and you don't know what it is.
Haleluya! Umeitika amina ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na usitike amina kwa kitu ambacho hakusikia.
Do not say amen to something that you do not understand.
Haleluya. Anasema tauni la usiku halitalifikia hema yako.
He said that the pestilence that goes through by night will not come near your dwelling.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tauni maana yake ni magonjwa.
Pestilence means sickness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna magonjwa yanayotembea kama vile kumetangazwa kuna ugonjwa wa hatari huku unakuja, watu waombe.
There are sicknesses that go in the air. Like how we heard in prophecy that there's sickness that's coming, we should pray.
Ni ugonjwa ambao unakuja na unamaliza watu wengi, kama vile mlikuwa mnasikia corona ilikuwa ni tauni.
It's a sickness that will come and kill many. Like how we see Corona, it was a pestilence.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ni ugonjwa inayotembea.
It's a sickness that goes around.
Kwa hiyo kutakuya ugonjwa unayotisha, kutakuya vitu vinavyotisha, lakini mwenye amefanya Mungu kuwa kao lake, mwenye amefanya Mungu kuwa makimbilio lake, Biblia inasema tauni ile haitafanya nini?
So a sickness will come. Things that scary will come. But when you make God your refuge, when you make God your dwelling, the Bible says that that pestilence will not come near your tent.
Haitaikaribia hema yake. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Kumbe sisi Wakristo tuna ujasiri, hatuna ya kuogopa kama vile wengine wanaogopa, hatuna ya kutetemeka kama vile wengine wanatetemeka.
Meaning, us as Christians, we should be brave. We should not be scared like other people. We should not stumble or be scared.
Kama umefanya Mungu kuwa kao lako, utamtumainia na mabaya yatakuya yatapita.
Once you make God your dwelling, you will hope in Him, and every evil that will come will pass you.
Haleluya!
Amen.
Kinachotuletea woga, kinachotuletea kutetemeka mbele ya matatizo, kinachotunyang'anya ujasiri wa kusimama na kupambana ni kwa sababu tumeshindwa kumfanya Mungu awe kao letu.
What brings us fear? What brings us to shake? What takes away our bravery of standing up? It's because we have failed to make God our dwelling place.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jambo la nne anasema atawatumia malaika watakushika mikononi mwao, hata hautajikwaa miguu yako kwa jiwe.
The fourth thing said that I will send angels concerning you, they'll hold you in their arms, that you will not strike your foot against stone.
Bwana Yesu asifiwe. Ni
Amen.
Praise God.
kusema unapotembea utatembea kama mtoto wa mfalme.
Meaning that when you walk, you walk like a prince or a princess.
Unapoenda katika shughuli zako hakuna kile kitakuzuiza.
When you're going about your business, nothing will come near you.
Wale ambao watasimama munjia zako watajikwaa wenyewe.
Your enemies will strike their own feet.
Haleluya!
Amen.
Maana ulinzi unakuzunguka huko pamoja na wewe.
Because protection surrounds you and protection is with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Methali inasema, Methali 4 mstari wa 12, kama tudanganyike, ya kwamba utatembea na miguu yako haitazuilika, hakuna kile kitakuzuiza.
Proverbs 4 says, verse 12, if I'm not mistaken, that you will walk with you walk with your feet and you'll be, nothing will stop you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Kila njia utapita ndani kutapitia, utafanikiwa.
Every path that you will walk in, you will succeed.
Hakuna kenye kitasimama mbele yako,
There's nothing that will stand before you
kwa sababu umemfanya Mungu kuwa makao yako.
because you have made God your dwelling place.
Somea mstari wa 13.
Let's read verse 13.
Atawakanyanga simba na nyoka, mwana simba na joka atawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Hizi ni faida za kukaa na Mungu.
These are the benefits of dwelling with God.
Hizi ni faida za kutembea ndani ya woga wa Mungu.
These are the benefits of walking in the fear of God.
Hizi ni faida za kumfanya Mungu kuwa kao lako.
These are the benefits that you get when you make God your dwelling place.
Haleluya.
Amen.
Anasema utatembea juu ya simba, utamkanyanga simba.
He said you trample on the snake and scorpion and lion.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamkanyanga hata nyoka mdogo atakuuma na sumu yake haitakuzuru.
You step on snakes. They will bite you, but their poison will not harm you.
Kanyanga simba, kutembea juu ya nyoka, maana yake ni sasa nikiwaambia kutembea juu ya simba, tena ukiona simba uruke juu yake, tunatembea juu ya simba.
Stepping on the lion, walking over snakes. What does it mean? So if I tell you walking over lion, it doesn't mean when you see a lion, walk over it.
Haleluya. Neno la Mungu lazima likuwe na tafsiri.
The word of God needs an interpretation.
Utakanyanga nyoka yenye iko na sumu, itakuuma lakini haitakuzuru.
You will step on a snake that has poison, it will bite you, but it won't harm you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima maneno haya tukuwe tunasikia tafsiri yake.
We need to understand what these words mean.
Inamaanisha
It means
tutapita kwenye shida, lakini mashida hazitatudhuru,
that we'll go through troubles, but they will not harm us.
na Mungu atatupatia uwezo wa kukanyaga kila ufalme wa dunia na shida zake zote tutazipita na tuzishinda.
That God will give us power over every worldly kingdom, and we will overcome all of its power.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema pia utakanyanga simba na nyoka mwenye sumu havitakuzuru.
It also says that you will step on lions and snakes, but they won't harm you.
Mungu ambariki dada yetu Salima.
God bless our sister.
Abarikiwe.
Haleluya.
Amen.
Evangeliste.
Munaposikia Mungu anasema utakanyanga simba, yaani ni matatizo.
When you hear God saying that you step on lions, this means challenges.
Kila kitasimama mbele zako utakuwa na ujasiri wa kukikanyanga.
Whatever that will rise against you, you have the braveness to step over it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Anasema utakanyanga nyoka, haitakuzuru sumu yake.
He said, you will step on a snake, but its poison will not bother you.
Utapita ndani ya matatizo, hayatakuzuru.
You will go through challenges, but they won't harm you.
Wenye wengine hawawezi wakapita, we utapita.
Where others won't be able to go through, you'll be able to go through.
Kwenye kitanda chenye kulikufia mwingine, we utalala na utapona na yale
Where another person died, you sleep
Amen.
magonjwa ambayo yalimuua.
there and you will wake up. The sickness
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
that killed someone, amen.
Amen.
Kilichovunja nyumba ya jirani yako hakitavunja yako.
What killed another person's home will not kill your home.
Haleluya!
Amen.
Hii ni ujasiri ambao Mungu yuko anatupatia kwa wale ambao wamemfanya Mungu kuwa kao lao.
This is the braveness that God has given us. For those who make God their dwelling.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Umesikia unabii umetoka kwa mchungaji ya kwamba tumuombee, kuna maksida, kuna sijue kama vitu gani, lakini sisi ambao tumemfanya Mungu kuwa kao letu, hiyo haiwezi katutisha.
You know you came from the pastor. We hear that there are accidents, that there's things coming. But us who have made God to be our dwelling, that should not scare us.
Haleluya!
Amen.
Mungu akishaifunua imeshindwa.
Praise God. When God reveals something, it's already done.
Na tunaposimama tusimame na ujasiri,
And when we stand, we should stand with
Amen.
muombe na ujasiri.
braveness. Pray with braveness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ukiona unaanza kuomba na udhaifu, unaona vitu kunaomba havitembei, jua kama shetani amekuteka mateka.
And when you start to pray with weakness, and you pray and nothing is changing, know that Satan has trapped you.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Omba na ujasiri, maana ushindi ni upande wako.
Pray with braveness. Because victory is already yours.
Haleluya!
Praise God.
Ushindi ni upande wako.
Victory is already yours.
Yakobo 4:7,
James chapter 4, verse 7.
maandiko yanasema mumutii Mungu kisha mumupinge shetani, naye atawakimbia.
The Bible says that obey God and then rebuke the enemy. Run from him and he will run from you.
Haleluya!
Amen.
Mamlaka tunayo.
We already have the authority.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaendelea kusema ya kwamba kwa sababu sasa umejua jina lake na umeliitia jina lake, atakupatia kuishi maisha marefu.
The Bible goes on to say, he said, because you know his name and you made his name, he will give you long life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakupatia kuishi maisha marefu.
He will give you a long life.
Haleluya.
Amen.
Hivi vyote tumetoka kuongea hapa yulu, kuna wengine hawataweza kuvivuka.
What we just talked about here, there are people who won't be able to start to pass it.
Haleluya.
Amen.
Hivi vinasimamisha maisha ya walio wengi na watu wanakuwa na maisha mafupi, lakini wewe kwa sababu umejua jina lake utapita muyale matatizo.
These are the things that kill a lot of people. And it makes people to have a short life. But because you know the name of God, you will go through those challenges.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana sisi Wakristo tuna ujasiri ambao hauko kwa wengine.
That is why as Christians, we are brave and other people are not as brave as we are.
Kitu inatisha mwenzako inamtetemekesha, isikutetemekeshe weye, maana tuna ahadi zilizo tofauti na wengine.
What's making someone else scared, it does not scare you. Because we have promises that are different from others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine akikanyaga simba itamurarua, wewe utaikanyaga na utatembea.
When another person step on a lion, it will shred them.
Wakati atakanyaga nyoka inamuuma na nakufa na hiyo sumu, wewe utakanyaga na utapita, utatembea na haitakudhuru.
When they step on a snake, it will bite them, and they will die due to poison. But for you, it will be different. It won't harm you.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nakwambia kama hujajijua ya kwamba wewe ni tofauti na watu wengine, shetani angala atakuchezea sana.
And I'm telling you, if you do not know that you're different from others, Satan will still play and toy around with you.
Atachezea maisha yako, atachezea watoto wako, atachezea mume wako, atachezea hatima yako, atachezea baraka zako.
He will toy with your life. He will toy with your children and with your husband. He will toy with your destiny. He will toy with your blessings.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati utajua kama wewe ni tofauti, utakanyaga.
But once you know that you're different, you will step on everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaenda kumaliza.
We're going to finish.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Kwenye mstari wa 14 anasema nitakuweka juu.
On verse 14, it says that I will keep you high, or I'll lift you up.
Haleluya.
Amen.
Na vitu vyote utaviona chini yako.
And you will see everything beneath you.
Tusome mstari wa 15 na 16.
Verse 15 and 16.
Ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Usisubiri mpaka wakwambie umtafute Mungu, kwa sababu unapomtafuta Mungu, unapomfanya kuwa kao lako, hii kwanza ni kwa faida yako binafsi.
Do not wait for people to tell you to seek for God. Because when you seek for God, when you make him your dwelling, this is for your own benefit.
Haleluya.
Amen.
Lakini utaona watu wanamkaza, wengine maombi, wengine wanataka mpaka wabembelezwe, wengine wanataka mpaka watafutwe.
But people will start to tell each other, you want people to plead with you so you can pray. You want people to call you.
Lakini wakati shida zinafika hawatakosa kulia na hawatakosa kulaumu watu wengine.
But when challenges come, they will still cry. They will start to condemn others.
Haleluya. Ndio maana katika nyumba ya Mungu mnakuwa kufunuliwa siri za Mungu, na hizi siri zinakuwa kwa watoto wa Mungu peke yake.
That is why in the house of God, all the secrets are revealed, and these secrets are revealed to children of God only.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengine wako wanacheza na dunia, sisi tumejua siri ya Bwana.
When others are toying around with the world, we know the secrets of God.
Haleluya. Na inatulinda kwa maisha
Amen.
And it protects us in our life.
yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu anasema atakuheshimisha katika mateso, atakuwa pamoja na wewe, hautaogopa kitu.
God says that he will honor you. In sorrow, he will be with you. You will not fear anything.
Ndio maana amesema hata unapita ndani ya maji mengi hayatakuzamisha, hata unapita ndani ya moto hautakuchoma, hata njia zimefungwa hayatapasua njia hata katika anga.
That is why he says, even if you go through a lot of water, you will not drown. And you go through fire, you will not burn. Even if ways are closed, you make ways in the sky.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Utatembea na hakuna kitakachozuiza miguu yako.
You will walk and nothing will stop your feet from crossing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watafuta kukuzuiza lakini hawataweza.
They will try to stop you, but they will not be able to.
Katika huduma yako hakuna kitakachokuzuiza.
In your ministry, nothing will stop you.
Katika ndoa yako hakuna kitakachosimama.
In your marriage, nothing will stop you.
Katika baraka zako hakuna kitakachozuiza.
In your blessings, nothing will stop you.
Katika baraka za watoto wako, hatima za watoto wako hakuna kitakachozuiza.
In your children's blessings and destiny, nothing will stop you.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu umekubali Mungu akuwe kao lako.
Because you have accepted God to be your dwelling.
Anasema nitakushibisha mema.
It says that I will satisfy you with goodness.
Haleluya.
Amen.
Anasema ataniita na mimi nitamjibu,
He says he will call me and I will answer him.
nitakuwa pamoja naye katika taabu, nitamponesha na kumheshimu.
I will be with him in trouble. I will heal him and honor him.
Najua Biblia inasema ukiwa mtu asiye na akili uko kama mnyama, mtu asiye na akili.
You know, the Bible says that person who's not wise or doesn't have knowledge, like an animal.
Haleluya.
Amen.
Na akili ndiyo inatuonyesha vile ya kwenda mbele za Bwana.
And knowledge is what shows or teaches us how to go before God.
Bwana Yesu asifiwe.
Daima milele.
Sasa namna gani unaweza kwenda mbele ya Bwana umulilie Mungu, nataka uniponye, uponye mtoto wangu, uponye ndoa yangu,
How can you go to God and cry for healing? Say, God, heal me, heal my children, my marriage.
wakati unajua kabla ye haujakaa naye,
When you already know that you don't dwell with him.
wakati unajua kuna ndugu yako mwenye haujasamehe.
When you know that there's someone that you have not forgiven.
Haleluya.
Amen.
Wakati unajua kama kuna mtu unabeba roho yake,
When you know that there's someone that you're carrying in your heart.
hapo wanasema ni upungufu wa akili.
The Bible says you lack knowledge.
Maana ungekuwa na akili timamu ingekutuma kwani upatane na ndugu yako.
Because if you had common sense, you would go and fix things with your brother.
Ungelikuwa na akili timamu zingekuonesha kwanja tabia zako.
You have common sense. You would first reflect on your own character.
Ungelikuwa na akili timamu ungeshindana na tabia zako mbele ya kwenda mbele za Bwana.
You have common sense. You would first defeat your own character and then go before God.
Haleluya.
Amen.
Ungali na chuki, ungali na kiburi, ungali na fitina, ungali na majivuno,
You still have hate, you still have pride. You have hatred, you have pride.
ungali na hukumu watu, ungali unateta watu, na unaenda mbele za Bwana unaanza kulia.
You still condemn others. You still gossip. But yet you go to God and cry.
Haleluya.
Amen.
Anasema katika tabu nitakuwa pamoja nawe, utaniita na mimi nitakuitikia, na hata kukuponya nitakuponya.
He said, in trouble, I'll be with you. You call me and I'll answer you. I will even heal you.
Na 16 anasema kwa maisha marefu nitakushibisha na kumwonyesha wokovu wangu.
16 says, with long life, I will satisfy you and to show you my salvation.
Haleluya.
Praise God.
Mungu atalinda maisha yako.
God will protect your life.
Mungu atakutendea mema.
He will do good for you.
Mungu atakuokoa mshida zako zote.
God will save you from all of your troubles.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na Mungu awabariki.
And may God bless you.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuseme nini kwa mhubiri wetu?
Abarikiwe.